Na vipengele alafu then baadaye mwishoni nitakupa vifungu vya neno la Mungu. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Kwa namna nyingine tunapoongelea wokovu, muda mwingine ni kufanya upya kuwa kiumbe kipya, yani kutoka kwenye mambo ya giza na kuwa kwenye mambo ya Mungu, yani ya nuru. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Mungu anakutoa kutoka giza anakuweka katika nuru, kwenye mwanga, mafanikio. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Okay, fine. Kwa namna nyingine wokovu unaweza kusema kuzaliwa mara ya pili, yaani kuumbwa upya na kuwa na sura mpya kiroho. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Yeah, au kwa namna nyingine tunapoongelea wokovu ni hali ya kugeuzwa na Mungu mwenyewe na kufanywa na sura ya mfano wake. Yaani Mungu anakutoa katika falme za giza za mashetani zile za mapepo, anakuweka katika falme zake nzuri ambazo za kumwabudu yeye. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Hii ina maana ya somo letu la leo la wokovu ambalo linalozidi kuendelea, ndugu wasikilizaji, watazamaji.